إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فإنه قد فاز المتقون. Enyi Waislamu waja wa Allahu jalla wa ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu jalla wa ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allahu jalla wa ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allahu jalla wa ala. Enyi Waislamu waja wa Allahu jalla wa ala, يقول ربنا سبحانه وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. أسمع الله جل في علاه: إن أول بيت، hakika nyumba ya kwanza, wudi'a linnasi, iliyowekwa kwa ajili ya watu, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iliyokuwepo katika mji wa Makka, katika mji ambao wenye baraka, wa hudan lilalamin, na huo ndiyo uongofu kwa viumbe wa Allahu jalla wa ala. Fihi ayatun bayinat, ndani ya nyumba hiyo kuna ubainifu wa wazi, kuna alama za wazi. Miongoni mwa hizo maqamu Ibrahima, ni ile sehemu ya Ibrahim. Wa man dakhalahu, na atakayeingia katika nyumba hiyo ya Allahu jalla wa ala, kana amina, anakuwa ni mwenye amani, anakuwa ni mu'min aliyemwamini Allahu jalla wa ala, na mwenye amani kuingia katika nyumba ya kwanza ambayo iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudia Allahu jalla wa ala. Wa huwa al-Kaaba, nayo nyumba yenyewe ni Kaaba, ndiyo nyumba ya kwanza ambayo iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudia Allahu jalla fi ula. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى، أنا سمع الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى يخبر تعالى، أنا تو خبار الله جل وعلا أن أول بيت Ya kwamba nyumba ya kwanza wudhi'a linnasi, iliyowekwa kwa watu, ay li'umumi nnas, anakusudia kwa watu wote kutoka katika sehemu yoyote ya ardhi. Nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya ibada za Allahu jalla wa ala, na nyumba hiyo imewekwa liibadatihim, kwa ajili ya ibada zao, ili kumwabudia Allahu jalla wa ala, wa nusukihim, na kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kwa ajili ya Allahu jalla wa ala. Yatufuna bihi, wanatufu kuizunguka nyumba hiyo, wayusalluna ilayhi, na wanasali kuielekea nyumba hiyo, wayatakifuna indahu, na wanafanya itikaf ndani ya nyumba hiyo ya Allahu jalla wa ala. Wa huwa al-Kaaba, na nyumba yenyewe ni al-Kaaba allati banaha Ibrahim, nyumba ambayo ameijenga Ibrahim alayhi salatu wassalam, al-Khalilullah, Khalilullah, kipenzi cha Allah jalla fi ulah, alladhi yaz'amu kullu min ta'ifatay an-nasara wal yahud, nyumba ambayo wanadai katika makundi mawili, makundi ya Mayahudi na Manasara, annahum ala dinihi wa manhajihi, ya kwamba wao Mayahudi na Manasara wanadai ya kwamba wao wapo katika dini ya Ibrahim na wapo katika mwenendo wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibadallah, rawa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala min hadith Abi Dharr radiyallahu ta'ala anhu qala, amesimulia al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qultu ya Rasulullah, nilisema mimi kumwambia ewe mtume wa Allah, ayu masjidin, ni nyumba gani, wudi'a fil ardi awwalu, iliyowekwa katika ardhi ikawa ni nyumba ya kwanza imewekwa kwa ajili ya kumwabudia Allah jalla wa ala. Qala al-masjidul haram, akasema ni msikiti mtukufu ambapo ndani yake kuna nyumba ya Kaaba katika mji wa Makka, mji mtukufu Allah jalla wa ala. Qultu thumma ayun, kisha nikasema kisha nyumba gani ya pili iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ambayo ni nyumba imewekwa kwa ajili ya kumwabudia Allah jalla wa ala? Qala al-masjidul aqsa, ni al-masjidu, msikiti uliokuwa mbali, msikiti wa Aqsa. Qultu, kisha nikasema kam bainahuma, kuna masafa gani baina al-masjid al-haram na al-masjid al-aqsa? Qala alayhi salatu wassalam 40 sana, miaka 40. Qultu thumma ay, kisha nikasema kisha msikiti gani watatu uliowekwa kwa ajili ya kumwabudia Allah jalla wa ala? Qala, akasema alayhi salatu wassalam thumma haythu adrakta as-salata fasalli fakulluha masjidun, kisha akamwambia popote pale ambapo utakapoidiriki sala basi sali, hakika hiyo ni sehemu ya kumwabudia Allah jalla wa ala. Ibadallah, nyumba ya kwanza ambayo iliwekwa katika mgongo ardhi kwa ajili ya kumwabudia Allah jalla wa ala ni al-Masjid al-Haram, iliyowekwa kwa ajili ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala al-Masjid al-Aqsa, nyumba ambayo ipo katika mji wa Al-Filistin, na ni mji katika miji ambayo ameizungumza vizuri Allah jalla wa ala na ameizungumza vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أسمع الله جل وعلا سبحان الذي، utukufu ni wa yule ambaye asra bi'abdihi, Amempeleka kwa haraka mja wake lailan min almasjid alharam, ndani ya usiku kutoka katika mji mtukufu, kutoka katika msikiti mtukufu, ila almasjid alaqsa, kwenda katika msikiti wa Aqsa, alladhi barakna hawlahu, ambao tumeubariki mji huo pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tupate tumuoneshe Muhammad katika alama zetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, haki Allah jalla wa ala ni msikivu tena mwenye kuona. Allah jalla wa ala amezungumza Allah jalla wa ala katika usiku wa al-Isra wal Mi'raj ya kwamba alayhi salatu wassalam alitoka katika mji wa Makka katika al-Masjid al-Haram akaelekea mpaka katika al-Masjid al-Aqsa, na malengo makubwa Allah jalla wa ala ili apate amuonyeshe alayhi salatu wassalam katika alama zake Allah jalla wa ala. Qala al-Imam ash-Shawkani rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, bal aliposema Allah jalla wa ala ila al-Masjid al-Aqsa, kwenda katika msikiti Aqsa, ay wa huwa Baitul Maqdis, nayo ni nyumba takatifu Baitul Maqdis, wa summiya al-Aqsa, na umeitwa kuwa ni msikiti al-Aqsa libu'di al-masafati bainahu wa baina al-Masjid al-Haram, kwa sababu ya masafa ambayo yanayopatikana baina al-Masjid al-Haram mpaka kufika katika al-Masjid al-Aqsa. Na kama hayo tulivyoona pale alipouliza alayhi salatu wassalam, kam bainahuma, ni masafa ya kiasi gani baina al-Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa? Faqala alayhi salatu wassalam 40 sana, ni miaka 40. Kwa hiyo masafa yaliyokuwepo baina al-Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa ni mwendo wa miaka 40. Lau mtu atatembea kwa muda wa miaka 40 basi ndio ataufikia al-Masjid al-Aqsa. Lakini alayhi salatu wassalam alitembea ndani ya usiku mmoja kwa muda mchache kutoka al-Masjid al-Haram mpaka kufikia al-Masjid al-Aqsa alayhi salatu wassalam. Al-Masjid al-Aqsa ni katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla wa Ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisifu nyumba hii kwa kusema alladhi barakna hawlahu, ay ya kwamba bithimari wal anhari wal anbiya'i was salihin, ndani ya ardhi ya al-Masjid al-Aqsa kunapatikana ndani yake matunda mbalimbali, mito mbalimbali, manabii mbalimbali wametokea katika ardhi hiyo, na watu wema mbalimbali wametokea katika ardhi hiyo. Faqad baraka Allah ta'ala haula al-Masjid al-Aqsa, basi hakika amebariki mji wa Aqsa katika Bait al-Quds, ameubariki Allah Jalla wa Ala kupitia mambo mbalimbali katika matunda na mito na manabii na katika watu wema, bibarakati dunya wal akhirah, katika baraka za dunia na baraka za akhirah. Ibadallah, wal Masjid al-Aqsa, na msikiti al-Aqsa Baitul Maqdis, huwa al-masjid, ni msikiti ambao salla an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alisali mtume sallallahu alaihi wasallam bil anbiya, akiwasalisha manabii fi lailati al-Isra wal Mi'raj, katika usiku al-Isra wal Mi'raj, lima rawa an al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, kwa yale ambayo yamepatikana kutoka kwa al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala falamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Masjid al-Aqsa, wakati ambapo alipoingia mtume sallallahu alayhi wasallam katika msikiti wa al-Aqsa, kama biha yusalli, alisimama alayhi salatu wasalam, yusalli, anasali alayhi salatu wasalam, faltafata thumma iltafata fa idha an-nabiyun ajma'un yusalluna ma'ahu, kisha wakamfuata mmoja mmoja mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo Wakawa manabii wote wanasali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, المسجد الأقصى بيت المقدس بيت المسلمين, nyumba hii tukufu ya Allah Jalla wa Ala ni nyumba ya Waislamu. Wa huwa almasjid alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nayo ni nyumba ambayo ameizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, la tashuddu ar-rihal, msifunge safari, illa ila thalathati masajid, isipokuwa mfunge safari kuielekea misikiti mitatu peke yake. Masjidi hadha, msikiti wangu huu, akiukusudia almasjidu nabawi ambao upo katika mji wa Madina, wal masjidul haram, na msikiti mtukufu katika mji wa Makka, wal masjidul aqsa, na msikiti wa al-Aqsa Baitul Maqdis ambao upo katika mji wa Filistini. Isifungwe safari isipokuwa ifungwe. La mtu atafunga safari kwenda katika msikiti fulani, basi asifunge safari isipokuwa aifungie safari misikiti hii mitatu peke yake, kama sahha dhalika ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Wal masjid al-aqsa, na msikiti huu al-Aqsa Bait al-Maqdis, kana awwal al-qibla lilmuslimin, ndio kilikuwa qibla cha mwanzo cha Waislamu. Thumma huwilahu ila al-Masjid al-Haram, kisha kikageuzwa qibla cha Waislamu wasali kuelekea katika msikiti mtukufu Allah Jalla wa Ala, al-Kaaba, al-Masjid al-Haram. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, amesema Ali ibn Abi Talha kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kana awwala ma nusikha fi al-Quran al-qibla, kilikuwa kitu cha mwanzo kilichofutwa katika Qur'ani ni qibla. Wadhalika anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na jambo hilo wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam hajara ila al-Madina, alipohama kuelekea katika mji wa Madina, wakana akthar ahliha al-yahud, na walikuwa watu wake wengi ni Mayahudi. Faamarahu Allah biistiqbali bait al-Maqdis, Allah jalla wa ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika Baitul Maqdis pindi anaposali. Fafarihat al-yahud, wakafurahi Mayahudi. Fastaqbalaha bibi'dha, basi akaelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Baitul Maqdis kwa muda wa miezi 10. Wakana yuhibbu qiblata Ibrahim, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda kuelekea Kaaba ambao ndio mwelekeo wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fakana yad'u ila Allah, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwomba Allah jalla wa ala, wayandhuru ila samaa, na akawa anaangalia mbinguni. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya pale aliposema Allah jalla wa ala, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa, tumeona mwelekeo wako kuelekea mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakuelekezea kile qibla ambacho wewe unachokiridhia. Fawalli wajhaka shatara almasjid alharam, basi sasa elekea mwelekeo wa msikiti mtukufu alharam, kuielekea alkaaba. Ibadallah, enyi waja wa Allah jalla wa ala, Baitul Maqdis Baitul Muslimin. Baitul Maqdis ni nyumba ya Waislamu na ni nyumba ambayo ameitaja kwa uzuri Allah jalla wa ala na ameitaja vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, ndani ya nyumba hii ya Baitul Maqdis wametokezea A'da'u Allah subhanahu wa ta'ala wakiwapiga vita almuslimun na wakiwakataza katika kuielekea nyumba hii, katika kumwabudia Allah jalla wa ala. Na biidhnillah subhanahu wa ta'ala sanatakallam bikhutbati alqadima biidhnillah subhanahu wa ta'ala juu ya nini wafanye Waislamu kutokamana na nyumba hii tukufu ya Allah jalla wa ala, kipo wakifanye ili kuikomboa Baitul Maqdis, nyumba ambayo qala fihi Musa alayhi salatu wassalam lilmuslimin, ya qaumi, enyi watu wangu, udkhulu al-ardh al-muqaddasa, ielekeni ardhi, nendeni katika ardhi tukufu, allati kataba Allahu lakum, ambaye ameiandika Allahu jalla wa ala kwenu nyinyi. Ielekeni ardhi hii na ingieni ardhi hii, nyumba ambayo barakna hawlahu, amebariki Allahu jalla wa ala pembezoni mwake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma ansur المسلمين والمسلمات، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.